Kama kanisa haliendi, basi tuta struggle sana kuiona nguvu ya Mungu. Tutalazimika wakati mwingine kuapply vitu kama maji na mafuta, vitu ambavyo ni kinyume kabisa cha Biblia. Nguvu tuliyopewa ni jina la, ndio agizo kuu, kwa jina langu mtatoa pepo. Haizungumzia habari ya mafuta na maji hapo. Haizungumzia habari za chumvi na matunda hapo. Kwa jina langu. Petro na mitume walipomuona kilema katika Matendo 3, wakamwambia tutazame sisi, tulicho nacho ndicho tukupacho, kwa jina la Yesu wa Nazareti simama uende. Yule mgonjwa akasimama akaenda na rukaruka. Hawakuweka chumvi wala maji hapo. Leo manabii wanajitetea hawa baada ya kuwashika pabaya kwenye kona, wanaanza kusema Bishop Robert anasema sijui anamkufuru Roho Mtakatifu. Hawaoni kwamba Musa alitumia fimbo. Hawaoni ya kwamba Elia alitumia chumvi. Hawaoni ya kwamba Yesu alitumia udongo. Hapana, Agano la Kale hivyo vitu vilikuwa vina application. Agano Jipya. Agano Jipya, kwa jina langu mtatoa pepo. Yesu anamuona kichaa, wala hangaiki na mafuta na maji. Hakuna vitu hivyo. Watu wakati hawajamuelewa Yesu vizuri nguvu yake, walikuwa wanahangaika na maji na mafuta. Lakini baadaye walipojua wakaachana vitu hivyo. Wanamuona kilema, nyanyuka uende. Akina Paulo wanamuona mtu ana imani ya kupona katika Matendo 8, simama sawa sawa uende. Allah, hebu angalia Matendo ya Mitume hapa sura ya 14. Matendo ya Mitume sura ya 14. Sasa hivi lazima watu waelewe pumba na mchele. Endelea kuangalia Channel 10 kila saa 2. Tunataka kuwaonyesha Watanzania, tunataka kuionyesha dunia nguvu iliyomo katika jina la Yesu. Hakuna pesa, hakuna kuuza muujiza, ni kwa jina la bure, bila gharama ya aina yeyote. Hakuna bahasha hapo ya kaki wala ya bluu wala nyeupe. Unakuja mgonjwa, unarudi ukiwa mzima bure. Hiyo ndio injili na huyo ndio mtumishi wa Mungu, na sio maji wala mafuta. Hatuna muda kuhubiri maji na mafuta. Tuwaachie hawa kina Sauli wanaohangaika na mafuta na maji. Angalia 14 mstari wa 8. Na huko Listra palikuwa na mtu dhaifu wa miguu, kiwete tangu tumboni mwa mamaye, ambaye hajaenda kabisa. Huyu ni kiwete completely. Hajawahi kusema amesijui amerogwa, amezaliwa hivyo. Mtu huyo alimsikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye akamkazia macho na kuona kuwa na imani ya kuponywa. Akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako sawa sawa. Akasimama upesi akaenda. Sema amen. Alimwagia mafuta hapa. Alimwambia kanyaga mafuta hapa. Alimwambia kuna bahasha ya kuweka hela hapa. Simama kwa miguu yako uende. Ndio. Amen. Ndio. Mstari wa 10. Akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako sawa sawa. Akasimama upesi akaenda. Na makutano walipoona yaliyofanywa na Paulo, wakapata sauti zao wakisema kwa Kilikonia, Mungu wametushukia kwa mfano wa wanadamu. Hawajai kuona, wamezoea maji na mafuta tu. Oh, Elia alitumia ni chumvi. Hapa zungumza habari ya Elia. Hapa ni Yesu ndio mwenye agizo kuu. Amen. Oh, mbona alitengeneza tope? Alikuwa anatafuta jambo fulani anachokoza tu, lakini haikuwa kawaida yake yeye kutumia vitu hivyo. Ukisoma Biblia nzima alikuwa anaponya watu bila makorokoro hayo. Amen. Anamwona kiwete, kipofu, simama. Anaponya wagonjwa wengi wala hakuna makorokoro hayo. Sasa angalia mitume wake waliofuata, wao mfano ni mmoja tu, huo huo wanafuata. Kwa hiyo leo watu wanajaribu kujitetea. Aha, sura ya 3 ya Matendo ya Mitume. Basi Petro na Yohana Walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye, naye ni vile vile tangu tumboni mwa mamaye, sio kwamba amerogwa, hapana. Tangu tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyo alimkimwona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, akaomba apewe sadaka, na Petro akamkazia macho. Tuseme wote, Petro akamkazia macho. Angekuwa leo tungesema mtume so and so akamwagia mafuta, akamwagia chumvi. Hapa Petro akamkazia macho. Pamoja na Yohana akasema tutazame sisi. Manake achana na mafuta na maji. Sema wote, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao, lakini Petro akisema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, simama uende. Amen. Hebu tuseme wote, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, simama uende. Ndio. Akamshika mkono wa kuume, akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu, akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda akiingia katika hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Bure. Nasema bure. Sasa nyinyi manabii mnaotoza watu pesa, siku zenu zinahesabika. Hiyo biashara imeingia mafuta ya taa. Tunalo jina la Yesu sasa. Sema amen. Aya. Hiyo ilikuwa ni kipande kidogo cha chai kabla tujaenda kwenye mlo. Sasa tunafahamu kwamba kuna COVID-19 Tanzania, kuna wimbi la tatu, tunahitaji kujikinga. Kujikinga si prevention is better than cure. Kujikinga ni bora zaidi kuliko tiba. Kwa hiyo tuangalie social distance, tuangalie namna ya kukaa, lakini pia tuangalie kuweka maji, kusanitize, tuangalie namna ya kuvaa barakoa pia pale inapobidi. Kwa hiyo jambo hili sio baya linalohimizwa na serikali, sio baya, ni katika hali ya kuokoa maisha yetu. Kama nilivyozungumza juzi kwenye mkutano wa Kemondo, barakoa zilianza mapema sana wakati wa ukoma. Nyakati hizo kila mtu alitakiwa kutanda nguo yake puani ili asiambukizwe. Na pale ambapo kunahitajika chanjo ili usife, angalia wenzako. Wenzako ukiona wamechanjwa wafi, na wewe kachanjwe. Amen. Kama bado nipo na wenyewe hakuna shida, wala hilo sio jambo la kuzuia kwenye kanisa. Mwanzoni wakati inaanza hii corona, watu walipiga kelele, manabii wa uongo wakasema ni 66, wakawazuia watu, wakafanya watu wawe confused. Lakini nilikuwa nimesimama kidete nikiwaambia hapana shida, hii corona sio 66, nendeni mkachanjwe. Walirukaruka wakawasikiliza manabii wao. Sasa hizi manabii wamenyamaza kimya, manabii na wenyewe wameshaenda kuchanjwa. Manabii wote kule Ulaya wameshaenda wapi? Kuchanjwa. Wote wanapita hospitalini, madaktari wazungu wale, kila mtu achanjwe. Na hao manabii waliotoa unabii, msiende, Mungu amenionyesha corona ni mbaya, ni 66, ukienda kuchanjwa unakufa. Lele. Mungu wamewaharibu watu wakati wenyewe wameshatangulia kwenda kuchanjwa. Wote waliozungumza hawa wote mtawaona kwenye foleni na kufanya nini? Ni kwa sababu hawatokani na Mungu. Anayezungumza anakuwa sio Mungu, ni mawazo yao, ni fikra zao, ni ndoto zao, ni mawazo yao. Mungu anakuwa hayumo, ila wao wanasema Bwana ametutuma, wanarekodi vi audio, wanavisambaza, wanavituma. Leo hii Wote nendeni mkawafuatilie, wamepigwa wa chanjo. Chanjo. Ugonjwa kama unaenda kuzuiwa, unazuiwa tu kwa chanjo. Kwa misingi hiyo usiogope wala usibabaike. Corona ni maradhi kama maradhi mengine ambayo yametabiriwa katika Mathayo 24, siku za mwisho kutakuwa na maradhi yasiyo na tiba, ikiwemo Ebola, corona na maradhi mengine mengi. Na bado mengine yataibuka tu. Hatuhitaji ndoto ili kujua, kila kitu kimeandikwa. Amen. Hatuhitaji unabii, kila kitu kimeandikwa. Maradhi, njaa, tufani, vimbunga, vyote vilishatabiriwa vikawekwa kwenye neno. Tukae chini tujifunze Biblia, tuache kusikiliza shuhuda za watu ambao wameenda kuzimu, wanaweza kutupotosha zaidi. Kusikiliza habari za manabii hawa vyumba vya maombi wanaweza kutupotosha zaidi, kwa sababu hatujui leo Mungu anawaambia nini, kesho atawaambia nini. Maisha yao ni kubadilika badilika tu, hawaelewi kipi ni kipi. Wengi wao ukiwafuatilia, 80% wanasema uongo. Bwana atusaidie. Unaweza huku Afrika, huku kwetu usione sana, lakini huku kuna watu wanateseka na hawa waombaji, nimekutabiria nyota, kuna jambo linakupata, maisha yako yatakuwa magumu, kuna lile, kuna kile, wanahangaika tu kila siku ni kuuliza, baba tumeambiwa hivi, baba tumeambiwa vile, baba tumeambiwa hivi, baba tumeambiwa vile. Sindano ikiwepo chanjo, kachanjwe. Inaweza kuwa na reaction, side effect kutoka kwa mtu hadi mtu, lakini haina shida. Mamilioni wote wamechanjwa dunia nzima, karibu wewe ndio utakufa tu leo. Kwa hiyo ikitokea kachanjwe, usiogope kulingana na mazingira ya kazi zako, nenda kachanjwe. Huko Uarabuni, mmoja anauliza jana tu, yuko Oman, baba nimeshindwa kutoka ndani, nataka kuuliza niende kuchanjwa, maana wafanyakazi wote tumelazimishwa kuchanjwa. Kwa hiyo nimejificha hapa na ngoja majibu. Na mimi nikawa busy, nikaja kuyatoa majibu jioni, nenda kachanjwe. Haleluya. Mshike jirani yako na wewe mwambie nenda kachanjwe. Haya.